Na nimepewa mada ambayo kwa kweli ilibidi yenyewe inabidi niichambue kwanza title yake, maana sijajua Gyumi alikuwa anataka nifanye nini. Sasa rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson aliwahi kusema, "The will of the people is the only legitimate foundation of any government." Na hii iko kwenye article 8 ya katiba yetu ya Jamhuri. People's power, sio ya kile chama, lakini inaitwa sovereignty ya wananchi, kwa sababu serikali inawekwa madarakani na wananchi na wanaipa mamlaka. Kwa hiyo inabidi watekeleze hicho. Hii kwa wale ambao mfahamu, Thomas Jefferson alikuwa ni rais mrefu sana, ana futi 6. Unaweza ukaimagine rais ambaye ana futi 6. Mawaziri ambao ni wana futi 5 wana hali mbaya. Na alikuwa na nywele nyingi sana, na katika umri wake wa mwisho alikuwa amesahau hata kuzichana nywele. Alafu akawa anavaa kanda mbili kwenda ofisini. Karibu na imagine rais anavaa kanda mbili kwenda ofisini. Ama marais wetu. Lakini la pili, huo mwingiliano sasa ambao ndio unaleta confusion kati ya hizi doctrines na principles, ndio ambayo actually inaweza ikafanya haki za mtoto wa kike zisiweze kutekelezwa. Sasa hizo principles, doctrine na concepts ni nini? Ya kwanza, hiyo kanuni ya rule of law iko kwenye katiba ya nchi yetu. Inasema kila mtu yuko sawa mbele ya sheria na kila mtu anastahili ulinzi sawa kwa sheria bila ubaguzi. Na neno ubaguzi limefafanuliwa kwenye katiba ya nchi. Alafu vile vile kila mtu yuko anapaswa awe chini ya sheria, sio juu ya sheria. Lakini tutakuja kuangalia nchi hii tumetunga sheria, bunge hilo hilo, mheshimiwa mbunge yuko hapa, ambayo tunafanya rais asiweze kuwajibishwa chini ya sheria na spika, alafu amemuingiza na jaji mkuu sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuwashtaki wale sasa hivi. Sheria yetu imetoa mamlaka kwa rais wetu, kama hajafurahishwa na sheria yoyote, kukataa kuisaini. Yes. Na ilitokea mwaka 1972 wakati wa kutunga sheria ya kodi, kwa sababu ilikuwa inaingilia mpaka mishahara ya wabunge, wabunge wakagoma kuipitisha. Unajua Rais Nyerere aliwaambia nini? Hii sheria inarudi kwa katiba yetu inarudi mara tatu. Moja, mbili, ya tatu akigoma tena anavunja bunge. Rais. Bunge limeteuliwa na nani? Limechaguliwa na nani? Katiba yetu inaruhusu. Na Nyerere aliwaambia wabunge hivyo hivyo. Mnanigomea eh? Mnajua kitakachotokea? Nitavunja bunge alafu nani atarudi hapa? Ila mimi nitakuwepo. Faster wakaipitisha. Umeona eh? Wawakilishi wa wananchi. Tumesema people's sovereignty. Tupo hapo. Lakini vile vile hawa ndio wana execute court orders. Hii ndio ugomvi wa Rebecca Gyumi and the rest. Kutekeleza amri za mahakama ni kazi ya executive. Wasipotekeleza, mahakama ina contempt of court. Lakini kwa nini mpaka sasa hivi hatujamtafuta Attorney General tumfunge? Politicization of the law. Appoint commissions and tribunals. Rais ana mamlaka ya kuteua commission za rais. Nimesikia nyingi, inapotokea tatizo kwenye nchi, anaweza akateua commission yote wachunguze, alafu wampe taarifa. Lakini vile vile anaweza akateua mpaka jopo la majaji wa kusema kama jaji ametenda kosa, alafu atamshauri. Wanaweza kumshauri amfukuze au asimfukuze, lakini rais hana mamlaka ya kumfukuza jaji. Waliweka hiyo immunity kwa sababu hizo mnazozijua, si ndio? Huyu ndio kaamua nani huyu? Actually kuna rais mmoja nchi aliuliza, hivi siwezi kale kaneno kalikuwa kanatumika kwenda unapoondoa viongozi wengine, alikuwa kanaitwaje? Kutungua. Akasema hivi siwezi kutungua majaji. Akamwambia hata hakimu huwezi. Akasema kwa nini? Akasema kasome katiba. Cha ajabu, Controller and Auditor General wa nchi hii ana immunity ile ile walionayo majaji. Lakini kilichotokea alitunguliwa. Lakini katiba inasema ukitaka kumtungua Controller and Auditor General uteue jopo la kuchunguza, alafu wakushauri, na wanaweza wakakwambia usimfukuze.
Lakini kilichotokea utawala wa nini? Haya, legislature wana mambo gani? Ndio wanaojadili na kupitisha sheria zetu, miswada yote. Lakini vile vile wao ndio wanajadili na kuapprove government budget ambayo ndio itatumika kwa ajili ya kulinda haki za mtoto kupitia wizarani. Maana sisi hatuna mamlaka ya kwenda kule. Lakini budget ni kodi za wananchi na wewe umo. Alafu vile vile wana mamlaka ya kuwawajibisha mawaziri. Ndio watu pekee yake wanaweza kumwambia waziri maelezo hayatoshi haya. Na spika anaitumia vizuri kweli. Rais, waziri, hebu jibu maswali haya. Jana juzi alitoa amri moja ambayo ni nzuri sana. Sema mawaziri wote hata wale wadogo wadogo wawepo bungeni wakati wa mjadala. Wapo wakasema baba na watoto zao wote wao hapo. Sasa lakini kuna hii ambayo nadhani huwa haijawahi, iliwahi kutumika, si haijawahi kutumika. Ni bunge peke yake lina uwezo wa kumfukuza rais kazi na waziri mkuu. Mahakama haiwezi. Upo hapo. Sasa wanaita impeachment. Ila iliyopo kwenye katiba yetu ni hiyo process ni ngumu, hivyo kama by the time unataka kuianzisha umeshakata tamaa. Kwa hiyo watu wengi hawajaifanya. Ila kuna mwalimu mmoja akasema isiwe shida. Mnasema eti rais hatuwezi kumwajibisha, anaitwa Paul Mhozia. Sio mnaikumbuka hiyo kesi? Alienda mahakamani akamshtaki Ali Hassan Mwinyi kwa kutaka kwa kuvunja katiba. Ikaenda mbele ya Jaji Samatta. Jaji Samatta akamwambia, kwani hujasoma katiba ya nchi? You cannot bring the president here, mpeleke bungeni. Ndio wenye mamlaka ya kumtuhumu anapovunja katiba. Akafukuza ile kesi. Tupo hapo. Kwa hiyo hilo mnilijue hilo. Rais anachaguliwa na wananchi wote, lakini katika kumfukuza kazi ni bunge ambao ni wawakilishi wa wananchi ndio anaweza kumfukuza kazi rais kwa kukiuka katiba. Hawezi kupelekwa mahakamani au mahali popote. Hayo ndio naita powers. Unaposikiza power. Judicature, mahakama sasa. Wao ndio wamepewa mamlaka, ndio chombo cha mwisho kutamka kuhusu haki kwenye katiba yetu. Na ndio wenye mamlaka ya kutafsiri na ku apply the law. Na ndicho ambacho walikifanya kwenye kesi ya Rebecca Gyumi. Walitafsiri sheria ya ndoa, waka-apply, wakatengua baadhi ya mambo. Hiyo ndio kazi yao. Na wana mamlaka ya kusikiliza na kuamua kesi. Ndugu zangu, naomba tuelewane. Katiba inasema hivi, mahakama ndiyo chombo chenye neno la mwisho kwenye sheria. Haijasema ndio yenye neno la kwanza. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye taasisi nyingine, lakini finally mkishindwana itabidi muishie mahakamani. Final say. Kwa hiyo mahakama ikishatamka hakuna mwingine. Na ndio nashangaa mpaka sasa watu wanabishana kuhusu Gyumi. Isi nani issue? Walishafuta. Na ndio nitakuja kuona baadaye mapendekezo yenu kwamba serikali wakati tunaenda kwenye mchakato wa majadiliano ya reform, ile issue iliyokuwa malizika kwenye Gyumi is not part of the discussion. Otherwise tutakuwa tunadiscuss kuhusu uamuzi wa bunge wa mahakama wakati bado unatushika. Kila mtu yuko sawa mbele ya sheria including inayotolewa mahakamani. Sasa vile vile sasa mahakama sasa ina nguvu gani? Ina mamlaka ya kutengua sheria zilizotungwa na bunge. Umeona? Ndio walichosema, ile sheria ya ndoa zimetungwa na bunge. Mahakama ikasema kifungu hiki hakifai. Naona wakili Mpoki yuko hapa. Ameshatusaidia kutengua tengua sana akisaidiana mahakama. Na ndio maana ukitaja neno Mpoki huko unaweza ukakosa hata mkopo. Ndio tatizo la nchi hii, unaona? Mpaka inabidi Mpoki asiseme neno lake, jina lake anapofika mahali. Au useme mimi Jebra Kambole. Wanaweza kukunyima hata mkopo. So ameshapiga simu bunge, nani huyu lazima tumfanyie mpaka ahame nchi hii. Amesaidia saidia kina Gyumi huyu. Lakini unajua kwa nini kesi ya Rebecca Gyumi nashangaa kwa nini naleta maneno haihusu serikali. Kwani serikali inaoaga? Sasa kinachowauma ni nini? Tumesema watu wasioe na umri, wewe kinachokuuma ni serikali. Ila ingesema kwamba serikali mnafunga watu bila kuwapeleka mahakamani, kweli hapa mngekasirika. Tumesema masuala binafsi humu. Wewe mapenzi haya serikali inakuhusu nini? Actually mpaka serikali kutunga hata sheria ya mapenzi maana yake nini? Kuna serikali inapendaga. Lakini hii ndugu zangu, Mahakama sio kwamba tu inatenguaga sheria, inaweza vile vile kutamka kwamba vitendo fulani fulani vya watawala vinakiuka sheria kwenye kitu kinaitwa judicial review of administrative action. Kwa hiyo na mamlaka za aina hiyo, judicial review ya legislative action na judicial review ya administrative action. Ila sasa nchi yetu hii imeweka utaratibu huo uwe mgumu sana kwa kwenda kushughulikia matatizo ya mawaziri na watu kama hao. Lakini vile vile sheria yetu chini ya Bradea imesema judicial review administrative action huwezi kuitumia kuleta uvunjwaji wa haki za binadamu. Nchi nyingine zote wanaruhusu, ila kwa Tanzania hauruhusiwi. Na ukitaka kwenda kwa utaratibu mwingine ni mgumu sana. Unaona? Kwa hiyo lazima tulifikirie hiyo. Lakini vile vile hii ya mwisho ambayo ni tamu zaidi, mahakama ndio peke yake imepewa mamlaka ya kumsweka mtu ndani ambaye anakiuka amri zake halali. Inaitwa contempt of court. Sasa Ghana ndio nchi peke yake, sijaona katiba nyingine. Kwenye katiba ya Ghana wamesema hivi, mtu yoyote atakaye puuza amri inayotokana na mahakama kuhusu uvunjwaji wa haki za binadamu ni kosa la jinai, na akipatikana na hatia atafungwa au kupigwa fine au vyote kwa pamoja. It is the only constitution ambayo ina criminal sanction ndani yake. Ila sasa kwa utaratibu wetu hapa tumeachia zile taratibu nyingine. Kama utaona inafaa, unaweza ukamfungulia yule ambaye alipaswa kuwajibika contempt of court. Actually kwenye kesi ya Rebecca Gyumi ungeweza kusema kwamba tunamshtaki Attorney General kwa kudharau amri halali ya mahakama. Unaona? Lakini haijafanyika hivyo. Sasa kuna ili kuweza kubalance hii doctrine ya separation of powers, waliingiza kitu kinaitwa common law principle of checks and balances. Na hapa ndipo huwa inawachanganya watu. Rais anawateua majaji lakini hawezi kuwafukuza, labda awe amekuwa advised na hiyo special tribunal. Hii iliweka kinga kwa sababu wale ndio watu peke yake wenye kuamua nani amekiuka sheria. Kwa hiyo majaji wenyewe wako below the law. Huwezi kuendesha gari ukagonga alafu useme mimi jaji. Watakusweka mahakamani na ukihukumiwa vizuri unaweza ukajikuta jela na wale uliofunga. Sasa ina maana gani hiyo? Unajua, lazima watu wanaosimamia haki wawe beyond reproach. Unajua maana yake nini? Yaani wawe waadilifu kupitiliza. Mama Samia kama mimi, wawe waadilifu kupitiliza hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana uadilifu kila mahali kwenye dini zote ndio jambo la msingi. Inaitwa integrity. Yaani uwe na integrity hivyo kwamba watu wasisema na huyu wewe kila siku unaamka unapiga mkeo, alafu wewe ni jaji, alafu unaenda kusikiliza kesi ya separation ya talaka, na one of the grounds ni jamaa amemdunda mke wake. Sasa yule jamaa anakuangalia sema wewe na mimi tuna tofauti gani kwenye upigaji? Alafu nako ni hukumu. Kwa hiyo ni integrity, na integrity haiendagi mahakamani, ni wewe mwenyewe nafsi yako inapokusuta ujue kwamba sio sahihi. Lakini ingine, bunge linaweza likamshtaki rais. Asante. Linaweza likamshtaki rais kwa kukiuka katiba, lakini rais huyo huyo anaweza akalivunja bunge kama litakataa kupitisha sheria. Lakini vile vile mahakama inaweza ikatamka kwamba bunge, sheria iliyopitishwa na bunge au taratibu za kiexecutive ni unconstitutional. Umeona eh? Hiyo ni checks and balances ambayo imewekwa kwenye katiba. Sasa independence of the judiciary. Marehemu Nyerere aliwahi kutamka mwaka 84 mbele ya mkutano wa majaji na mahakimu kule Arusha. Na huu mkutano ni muhimu kwa sababu ndio ulipitisha misingi ya uadilifu ya majaji na mahakimu. Alisema, there are jobs in our society which can be done by undisciplined people and people whose personal integrity can be called into question. Being a judge or a magistrate is not among them. Nyerere alitambua tangu zamani sana kwamba, na niwape mfano mmoja. Kule Mara wakati mkuu wa mkoa akiwa Wasira enzi hizo, ndio maana Makongoro anamwambia mimi nazaliwa humo na saa hizi bado humo tu. Ni mtu pekee yake ambaye yumo tu. Sasa aliwahi hakimu mmoja wa mahakama mwanzo aliamua kesi kumfurahisha mkuu wa mkoa, akataka amuite aje ajieleze kwa nini ameamua hivi. Yule hakimu anaijua misingi yenyewe, Akampigia jaji in charge simu. Jaji in charge akampigia principal judge huko. Principal judge akamfikishia jaji mkuu. Jaji mkuu wakati huo alikuwa ni Mjamaika anaitwa CJ Georges. Georges kwa hasira alisahau hata kuchukua gari, akatembea kwa miguu mpaka Ikulu. Alipofika pale, marehemu Nyerere alikuwa anakaaga kwenye kile kiti chake kwa nyuma pale, ambao mmeshafika Ikulu, alikuwa akikuita on a friendly basis anakaa pale. Ukimkuta ofisini ujue huna kazi. Basi akamwambia, alikuwa anamuita kwa jina la Georges. Georges ni nini tena? Georges hata hakusubiri kukaa chini, amesimama. Sasa mheshimiwa, tulikubaliana tena, kilichotokea huko Mara ni nini? Akamueleza Nyerere, akamwambia nimeshapata taarifa, we nenda tu, nitalishughulikia. Jioni yake tukasikia rais ateua mkuu wa mkoa wa Mara. Sasa ambaye we ulikuwepo unajua kabisa kazi huna. Ndio alivyokuwa anafanyaga. Kwa hiyo msifikiri eti kutungua imeanza leo. Wakati ya Nyerere ilikuwa inafanyika so frequently, lakini kwa upole. Sasa Umoja wa Mataifa umeshapitisha hizo basic principles on the independence of the judiciary tangu mwaka 85, na sina haja ya kuzirudia, zitakuwepo hapa sababu nimeshaonyeshwa red card. Lakini one of the principles imetajwa humo ni independence of the judiciary, nyingine ni freedom of expression and association, qualification, selection and training, conditions of service and tenure, professional secrecy and immunity, discipline, suspension and removal. Kwa hiyo zimeenda humo, mtaziangalia wenyewe. Wanasisitiza kwamba independence of the judiciary lazima iwe guaranteed kwenye katiba ya nchi, na bahati nzuri katiba yetu imeitamka independence of the judiciary, lakini imeweka jukumu sama serikali sasa lazima iheshimu na kutekeleza. Sasa tutakuja, lakini walisema judiciary iwe ina act impartially, lakini vile vile mahakama ndio pia mamlaka ya kushughulikia masuala yote ambayo ni ya kimahakama. Hivyo sio swala ambalo linahitaji kushughulikiwa na mahakama. Mara mnalikuta liko kwa mkuu wa mkoa naye amelikalia eti anatoa maamuzi, anayatekeleza vipi? Si mnakumbuka kulikuwaga na mahakama ya Mheshimiwa Mrema? Alipokuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakiko kwenye katiba ya nchi, alikuwa hivyo. Akaamua alivyoamua, lakini watu wanaweza kuheshimu wakatekeleza. Ukishaondoka madarakani wanarudi kule kule walikotoka. Unaona? Kwa hiyo kuna hii misingi ambayo mtaisoma, nitawaachia hizi slides, lakini wanasisitiza vile vile mahakama ipewe adequate resources na iwe properly ili iweze kuperform function zake.